Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 za moto kwelikweli kutoka Cairo zinakamilika na mnyama anashindwa kwenda kwenye hatua inayofuata. Roja, upo na uzi maalum kwa ajili ya michuano hii ya African Football League. Umeulamba lakini hamjafanikiwa kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa mara nyingine tena mnaishia robo fainali. Kwanza matokeo umeyapokeaje?
Kwanza kwangu mimi sina shaka timu yangu imepambana. Matokeo sio mazuri sana, lakini ni kwa tulitarajia kwenda hatua ya nusu finali. Leo mpira ulikuwa mzuri, kila mmoja kacheza katika nafasi yake. Simba leo nimeshangaa, timu imetulia sana, imeperform vizuri mbele, nyuma, katikati wote, yaani kila mmoja kacheza kwa kupambania timu. Lakini sasa hivi jamani, wakubwa ni wakubwa ni wakubwa, tumewatarget sana na wenyewe ukubwa na wenyewe na imani ukubwa Simba vile vile wameuona. Inshallah Mwenyezi Mungu tujipange katika msimu ujao.
Bwana we, kila siku msimu ujao, msimu ujao, mpaka lini Roja?
Hata ndo pole pole ndo mambo yanavyokwenda pole pole. Nitashangaa ado ado mara robo finali, nusu finali, mara siku Simba anakuja kwa bingwa vile vile. Ile timu ni kubwa. Wenyewe kwa kipindi walituheshimu. Uliona una muda mwingi Simba walikuwa mpira wao tu. Jamaa walijuma kwa ajili ya defense. Wanaelewa Simba ukubwa wa Simba. Kwangu mimi sasa hivi timu yangu sina wa kumlaumu kuanzia kocha, wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla, wamepambana kadri ya uwezo wao, tumeona kweli kweli. Yaani mpira leo ukisikia robo finali ya kiume ndio leo. Na imani hata wenyewe kule Misri wamepata burudani kubwa zaidi yani.
Bwana, mwaka jana wakati mnapambana na Wydad mlisema Waarabu walibidi kusimama kuna muda kama ombe Mungu hivi. Vipi hali ilivyokuwa leo?
Simuona leo, umeona leo walikuwa kuongea washangilie, simuona leo tumewazidi. Yani sisi tunabahati nao sana wale jamaa tukicheza nao kwao. Yani ukiangalia Simba leo imeperform ball position, Simba ndio kaongoza. Wewe mwenyewe umeona timu imepambana. Waarabu wenyewe hawajaamini, kuanzia mashabiki zao mpaka kocha wao, wao wenyewe hawajaamini. Ni goli tu la ugenini wao wamepata, ndio maana wameenda. Kwangu mimi sina la kulaumu timu yangu. Timu yangu imepigana. Mimi na imani tujipange katika msimu ujao. Msimu ujao huyu kocha wetu Robertinho, bonge la kocha, ajua mbinu, ajua nini cha kufanya. Tumeona leo tutafunga goli, bahati mbaya mistake, mabeki wamejisahau, jamaa wamechomoa. Lakini yote yote timu yangu iko imara zaidi.
Wengine wanasema kama ile alikosea hivi ile sabu ambayo alifanya ya Kennedy, pengine angeingia hata Mzamiru hivi.
Amna, kila yote kocha ndo mtu ambaye anajua nani aingie nani akae nje. Kwangu mimi Kedi sio mbaya. Ile goli ilifungwa ni goli la mistake tu baada ya kupiga kina Inonga, kina Shemaloni, kama vile kitu fulani sababu yake ya za leo zote nzuri. Acha ya Kennedy, acha ya Luis. So kidogo somaonana inabidi kidogo yani apambane sana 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 sana.
Fundi wa mpira.
Ni mchezaji wetu ambaye tumemsajili kweli, lakini apambane. Ana mambo mengi sana uwanjani, vitu itabidi aviondoe. Akiviondoa hivyo mimi naamini soka la Tanzania atacheza vizuri. Kwangu mimi sitaki kumlaumu sana. Ni wakati tu. Mimi naamini safari anaweza akabadilika.
Bwana, nikakukosha leo.
Bwana Ngoma. Yaani jamaa, mimi nasema kwangu mimi katika usajili bora wa Simba Sports katika msimu huu Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma, mido ya mpira.
Yaani Ngoma ni bonge la usajili. Ngoma ni mtu ambaye timu inacheza, Ngoma ni mtu ambaye anataka mpira, Ngoma anataka mpira muda mwingi Simba icheze. Ngoma ni mtu ambaye anajua kuzuia. Ngoma kila wakati unamwona uwanjani ana kutafuta mpira. Mimi kwangu mimi nampa Ngoma. Ngoma acha tu kwa leo, hata game ya nyumbani hapo tumeona Ngoma shughuli yake. Yaani kwa leo man of the match ni Ngoma.
Kwa hiyo kwa yale mliokuwa mnasema bwana Ngoma huyu, hizi sio mechi zake kwenye ligi, mechi zake ni huko kimataifa.
Yule katoka timu kubwa, kabia timu kubwa. Kwa hiyo game kama hizi anazijua. Hizi mechi za si Simba, si za Mtibwa, si kama vile anaonea tu. Kule ndo sehemu yake kule. Tumeona nyumbani, tumeona leo kule. Yaani mimi sasa hivi Simba pale wamepata dume. Ni mtu ambaye mpiganaji, ni mtu ambaye anapambana uwanjani, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Mimi nasema tu uongozi wangu tusikate tamaa. Tumepambana, timu imepigana kadri ya uwezo wake. Bahati kwa sio ya kwetu. Inshallah Mungu yupo. Mimi naamini kuna siku Simba katika Afrika hii itaingia finali.
Ukiambiwa utaje kitu ambacho kimewafelisha Simba, ni kwa sababu mmekuwa bado hamjajua namna ya kucheza mechi za mtoano, ama ubora wa Al Ahly, Ama kipo kingine ambacho kimewafanya Simba mtoke?
Kwanza lazima watu waelewe ile pale ni timu bora, timu ambayo ina mbinu, timu ambayo iko vizuri, timu ambayo inajua nini cha kufanya. Baada ya kuwafunga ile goli walitulia, baada ya kutulia wakatafuta ili goli ambalo sisi tutofungwa leo ni ukosefu tu wa makini wa beki zangu pale katikati pale kati ya Inonga na Shomari. Jamaa wakati anapiga wakati Akedi alikuwa yuko nyuma pembeni kabisa kule kwenye kibendera.
Beki zilikuwa tatu muda huo ujue, na Kennedy pia kaingia muda huo.
Wakati jamaa anapiga ule mpira alikuwa yuko peke yake kwenye boksi. Wale mtu yote hawezi akakosa. Ni ukosefu wa makini. Mimi na imani tu Robertinho alifanyia kazi kwenye safu ya ulinzi. Hata hapa ukiangalia hapa kwenye game yetu ya 2-2 hivyo hivyo mabeki zangu umekosa umakini, jamaa wakachomoa. Anyway, hamna kwa kulaumu sana. Timu imepigana, timu imepambana kadri ya uwezo wao. Ni jambo la kawaida, tumetolewa kiume, tumepambana sana. Hata kaibeza abeza, lakini Simba leo kaonyesha ukubwa wake wa Afrika kama Simba kweli ni timu kubwa. Simba imepambana, Simba imeonyesha uwezo mkubwa sana. Na wenyewe Waarabu uko walipo wajua Simba ni nani.
Nyie mnasema Yeriko kwa maana ya Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko ni beki kitasa kweli kweli. Mnasema Henock Inonga Baka Varane, Robertinho anasema ni beki bora barani Afrika. Yeah. Lakini Simba imekuwa inaruhusu magoli mechi hadi mechi.
Hiyo yani hiyo ndio shida ambayo ya Simba ambayo ipo.
Kipi kinasababisha mruhusu magoli?
Acha tu kwenye mashindano kama haya, hata nyumbani pia Simba inakuwa muda mwingi inaweza tukacheza, lazima mpinzani apate goli. Hilo swala lazima kocha alifanyie kazi Robertinho. Ajue hawa beki zake wanakosea wapi, akana chini kwenye mazoezi, train vizuri, wajue nini, kwa nini Simba inaruhusu magoli. Mimi na imani hilo jambo kocha mwenyewe anajua na benchi la fundi wanalijua, watalifanyia kazi. Ili swala hili lifanye nini? Lionekane kwapo. Yaani Simba itashinda, lakini lazima goli liingie. Hilo swala tumwachie kocha mwenyewe Robertinho.
Kwa hiyo hujaona shida kwa sababu mnasema mna mabeki bora kweli kweli.
Tuna beki bora,
Sasa kwa nini mnaruhusu magoli?
tuna beki bora. Ukiangalia Shomalon, ukimwangalia Enoki, ukimwangalia Shomari, nani Kapombe ni bora, Kennedy ni bora. Sema tu ni mistake ambazo zipo. Hizi mistake ambazo zinafanyika itabidi Robertinho azifanyie kazi, aelewe kwa nini Simba inaruhusu goli. Mimi na imani tu tumwachie kocha na benchi la ufundi, beki zetu ni bora, ukuta ni mzuri, makosa madogo madogo ya kibinadamu yatakaa sawa tu.
Mmeishia robo huku kuna CAF Champions League. Unaona mkifika wapi?
Finali.
Ah bwana.
Amini. Sasa timu yetu hizi hizi tumeziona. Kwa timu gani ambayo Simba inaweza ikamsumbua pale? Hawa tumewaona, Wydad tumewaona. Yaani ni wale wale, maana Simba wa kawaida tu. Yaani mimi timu yangu timu bora. Yaani ni mistake kitu ndogo, lakini mimi nakuhakikishia kwenye klabu bingwa Simba atakwenda mpaka hatua kubwa msimu huu. Mimi nakuhakikishia, amini hivyo. Hii swala la robo finali ni jambo la kawaida, lakini kwa Simba ilivyojipanga. Na leo tumeona Afrika imeona, dunia imeona leo mpira wa Simba. Simba itafika mbali.
Bwana. Kabisa kabisa, una imani tele.
Mimi nakwambia, mimi hakikishia maneno yangu. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Kuna siku Simba itaingia finali kwenye Afrika na kuna siku Simba itachukua kikombe kwenye Afrika hii. Amini maneno yangu. Tunaona mpira wa Simba ulivyo, mpira wa Simba umekuwa mpira mkubwa na wachezaji wanapambana, ni mambo madogo madogo tu yakaa sawa, Simba itakuwa bora zaidi Afrika.
Sawa Roja, wafariji wana Simba kwa kile ambacho kimetokea.
Wasio na shaka, wasio na pressure, wasibeze, wajue timu yao imepambana. Kama pia watapata muda, timu kiingia kesho waende wakailaki pale airport, wakatie moyo.
Wewe hautaenda?
Mimi nitaenda wakatie moyo wachezaji wetu, sababu wamepambana, tumeona wamepigana na timu yao. Mimi sita kidogo tumetolewa.
Nikushukuru sana.
Asante.